Tupambanie, kama tutawini tunachukua mke huyo. Hata kwenye maandiko mnajua kabisa kuna bwana nani yule alichunga miaka mingapi? Bwana nani alichunga miaka mingapi? Miaka 7. Miaka 7 kwa ajili ya mke, akapewa mke. Waliosema ndoa haifungwi hapa tuko wapi leo? Waliosema ndoa haifungwi hapa tuko wapi leo? Waambie nini fulu kushiba twapandisha midadi leo. Waambie nini fulu kushiba twapandisha midadi leo. Pambe mambo pambe, mabibi mabwana na tucheze wote. Pambe mambo pambe, mabibi mabwana na tucheze wote. Pambe mabibi mabwana. Wangana washinde, baraka zishuke hapa tulipo wote. Ngana washinde, baraka zishuke hapa tulipo. Ale furaha tele, shangwe vigeregere. Leo furaha tele, shangwe vigeregere. Waliosema ndoa haifungwi hapa tuko wapi leo? Waliosema ndoa haifungwi hapa tuko wapi? Waliosema ndoa haifungwi hapa tuko wapi leo? Hapa tuko wapi? Waambie nini fulu kushiba twapandisha midadi leo. Waambie nini fulu kushiba twapandisha midadi leo. Pambe mambo pambe, mabibi mabwana na tucheze wote. Pambe mabibi mabwana na tucheze wote. Bwana harusi safi.
Safari unaendelea kusemaje?
Safi. Bwana harusi yupo okay. Yupo okay. Tuko tayari kwenda kuchukua mke wetu. Maana mke wa semaji wetu ndio mke wetu.
Mshenga kwanza nipige maneno.
Amekabidhiwa wenyewe kwa akili zake timamu bila kushawishiwa. Akatupa mtihani, mtihani tumefaulu hatujafaulu? Tumefaulu. Sema baba, sema.
Bwana Mshenga. Mweta. Kwanza Mshenga niongee. Kabla bwana harusi hajaongea, Mshenga kwanza niongee.
Ndio bwana
Jamani. Mlinde bwana, mlinde huyo.
Mshenga tuendelee, tuendelee.
Bwana, ratiba yetu ya harusi iko vizuri mpaka hivi sasa. 95% mke tunaye. Na kwa kuwa idhini ilitolewa jana na mume ambaye ndo yani yeye ndo mwenye mali.
Ndio.
Mwenye mali kashasema tayari Yanga ikishinda mke ni halali yenu.
Mgeni alali.
Sisi tunachokifanya, unajua Kigamboni kuna upepo sana kule. Tuna wasiwasi moto tutachelewa, tukiupata moto akiukoka kule sasa hivi kwa ajili ya ubani tunaweza tukaukuta majivu. Sisi moto tutapanda nao kwenye gari, ubani tunao, shehe pia tunaye wa kutuozesha, shehe pia yupo wa kufunga hii ndoa. Kwa hiyo na baba wa familia mzee Mpili amesema ametoa baraka zake zote. Sisi tulikuwa tunahangaika, Ali mbona haoi? Ali mbona haoi? Mimi kijana wake nikasema ngoja nikutangulie Ali.
Kwa umesafisha njia.
Nikamtangulia, mambo yakawa vizuri. Sasa Mwenyezi Mungu Bwana ana makusudio yake. Kumbe huku kuchelewa chelewa huku ndio kuna baraka zenyewe. Hatujatoa hata mahari jamani. Tumepata mke kwa urahisi kabisa kama namna hii. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi, gari iko tayari hii hapa. Kitu tunachokisubiria ubani. Nafikiri muoaji anatakiwa kusubiri kigelegele.
Naam, naam.
Yupo mtu anaitwa Mkenge ameenda kuchukua ubani.
Kenge sasa.
Akija hapa tunaondoka na ubani. Kwa hiyo muda si mrefu jamani, tunaenda kutimiza jambo letu la harusi, na tunawaomba waandishi ushirikiano, kwa kuwa mwenzetu alilisema jambo hili kwa waandishi wa habari, na sisi tunaamua tutumie nyinyi waandishi wa habari kumfikishia.
Maakuli tunatoka nayo hapa tunakuta huko.
Chakula kipo kule, chakula tunakikuta kule. Tukikosa chakula kule, nimesemaje hapo?
Chakula tunakikuta kule.
Tukikosa chakula kule, kuna wanayanga wa kule, wanayanga Kigamboni, hili jambo la kwenu. Tunawaomba wanayanga wa Kigamboni. Ndugu yangu, nimepata taarifa wanayanga wa Kigamboni kuna chakula wanakiandaa kwa ajili ya shughuli yetu. Andaa nguvu. Andaa, mwache kwanza akapumzike, Mshenga nipo. Wanarusi, ubani. Nakuja kwa jamani. Tuvute subira kwa ajili ya ubani, tuvute umeulizia chakula?
Ndio.
Sio chakula na kuokota, tutaokota waandishi.
Haya, hilo la msingi.
Hatuwezi tukaoa mke wa mtu ana gorofa alafu tusiokote.
Kabisa.
Tujaribu.
Ndio.
Kwa sababu hii imeshakuja ni neema. Msemaji wetu kajipatia mke aliyekuwa mke wa DC wa Instagram Mr. Mwijaku, kwa akili zake timamu akakiri yeye katoa mtihani na mtihani huo Yanga tumeufaulu. Kwa lugha nyingine unaweza kusema Yanga hawajaribiwi, Yanga hatujaribiwi.